Economy, and I know that this can create a lot of jobs for our young people.
Tukitoka huko Kirinyaga, tamasha za jamii ya Wamaragoli zinaendelea kwa sasa katika sehemu ya Mbale, kaunti ya Vihiga. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi alihudhuria tamasha hizo ambazo hufanyika kila mwisho wa mwaka. Hebu tuone kinachoendelea kwa sasa.
Kao na kuingia kwa hawa vijana. Mimi nataka chairman, mwaka ujao tukija tuone kwamba hii kamati ambayo ni yako, we want to see 50% of that kamati iwe young people between 30 and below. Tunaelewana kabisa? Hatuwezi kuendelea na kusema ni culture, lakini wakati wazee wanasimama pale, nimeona ni wazee peke yao na sijaona wewe ukipeana baton kwa nani? Umepeana hiyo kijiti kwa nani? Tunataka culture ianze, hawa vijana nao waanze kuendesha, kwa sababu you must hand over to them. Tulikuwa Lamu na gavana wetu amegusia. Tulipokuwa Lamu, mimi nilienda kwa utamaduni wa Lamu. Gavana Ottichilo amegusia, na pia kuna utamaduni wa kule Turkana. Culture yetu hii is recognized by UNESCO. Na hata katiba yetu ikabadilishwa ikasema 26th shall be the cultural day badala ya Boxing Day. Nilipoenda Lamu, kamati ya Lamu imejumuisha vijana because we want to attract these young people. Wanafanya competition ya uvuvi. Vijana wanaenda na mashua kule baharini kufanya uvuvi, wanatoka huko, na mimi nilijionea samaki moja kilo 90, samaki moja.
Tukiachana na taarifa hiyo ambayo inafungamana na jamii ya Mara.